Kwa majina naitwa John Agustino Joseph Mushi, ni kijana kutoka Moshi, mtoto wa Kichaga. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha nilipofikia hadi sasa hivi. Kwa kweli maisha jamani ni kujifunza. Mimi nilikuwa na maisha mazuri na familia yangu nimejenga, lakini katika maisha mimi nafundisha jamani, tusiige. Mimi nilipata marafiki ambao ndio mafundi wa kunijengea nyumba yangu. Wamenijengea nyumba yangu, tumekwenda, kumbe mafundi wenyewe walikuwa ni wavuta unga. Mimi kwa kweli, hata mimi ile starehe nilikuwa sijui, lakini kutokana na maisha na mtu kutaka kuiga, kweli nilijaribu kuiga. Hapo ndo nilipopoteza kila kitu changu. Nimeuza mapikipiki yangu, ni maduka yangu matatu yamefilisika. Nilichobaki nacho nimebaki na ardhi yangu na nyumba yangu tu ile pale. Watoto wangu walikuwa wanasoma vizuri, maisha yao ni mazuri, mamangu maisha yangu mazuri, na hata ndugu zangu ilifikia mpaka hatua mimi mwenyewe nikawa mimi ndio nawasaidia ndugu zangu. Lakini mpaka leo hii ninavyozungumza hivi, jamani, unga sio mzuri. Nimevuta unga miaka 17. Yaani kila siku ijayo kwa Mwenyezi Mungu unazidi kudumbukia shimoni. Mimi ninawaomba vijana wenzangu, wawe wa kiume, wawe wa kike, mababa zangu, ndugu jamaa na marafiki, jamani, hayo sio maisha. Tuangalieni maisha, tubadilike. Igeni mfano kwangu, nilikuwa mtaji wangu ni milioni 18, nimefikisha mpaka milioni 276. Nikanunua mapikipiki, nimejenga, nilikuwa na maisha mazuri, na mpaka nilikuwa nimeshikia fikia hatua ya kununua hata DCM nimpe kijana atafute hela maisha endelee. Lakini jamani, mpaka hapa nilipofika kazi sina. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu nisirudi tena, nisirudi tena. Vijana wangu, vijana wenzangu, tumwamini Mwenyezi Mungu. Mambo mengine ya kijinga, mambo mengine ya kuiga tuachane nayo. Asanteni wapendwa.
Kwa hiyo kwenye maisha, kitu gani ambacho ulichopitia, changamoto za maisha, kitu gani ambacho yani umejifunza mpaka sasa hivi?
Kwa kweli katika mimi nilichojifunza, kwanza maisha ya kuiga, tusipende kuiga vitu ambavyo havifai.
Yani
Kuiga, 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 kuiga vitu vingine, kuna kuiga maulevi, madawa ya kulevya, uvuta bangi, jamani, usherati. Jamani, kuna vitu vya kuiga. Tuige mifano iliyo hai, mifano ya kutengeneza maisha, tuwatunze wa familia, watoto wetu, wazazi wetu, ndugu na hata jamaa na marafiki, na hata asiyejiweza, na tumwamini sana Mwenyezi Mungu. Lakini maisha ya kuiga sio mazuri.
Unashauri nini katika jamii kwa vitu ambavyo umepitia mpaka sasa hivi?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa mimi namuomba Mwenyezi Mungu kizazi changu mimi na watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Timotheo, wa pili anaitwa Baraka. Ni watoto wangu, mmoja ndo anaingia form 1 sasa hivi, wa pili anaingia darasa la 5. Kwa kweli mimi naomba Mwenyezi Mungu aninusuru sana familia yangu na hata familia ya ndugu zangu na marafiki zangu na hata jamaa zangu kama hivi marafiki zangu. Mimi nawahusia ndugu zangu, maisha ya kuiga sio maisha. Tufate mlolongo mzuri. Maunga, kuvuta unga, kuvuta unga, vijana wangu, tutadumbukia shimoni. Hayo sio maisha, kwa sababu ni kitu ambacho kishanitandika na nikajutia na nikajutia na nikashindwa kuacha, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu huyu hapa, huyu alinipeleka sehemu moja, na hiyo sehemu sitakaa nisahau kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nisingeacha bila huyu dokta huyu hapa huyu. Unamwona kama mtoto mdogo mmoja ana heshima zake, ni mdogo, lakini hata vikongo wakubwa na wazee wao wanamheshimu huyu, na huyu ndo aliniponyesha na mpaka hivi leo nipo nadunda.
Unawashauri nini Watanzania wenzako?
Naam.
Unawashauri nini Watanzania wenzako, wale vijana wenzako?
Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii. Maisha ya kuiga tusiige, kwa sababu kuna vya kuiga vizuri na kuna vya kuiga vibaya. Tuige vizuri, lakini vibaya tumwache shetani, tusonge mbele.
Asante sana.
Asante.